Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na HajiManara. Nina mrembo wangu anaitwa Catherine hapa, moja kati ya watu ambao at least kidogo nafahamu mambo mengi kuhusiana na timu ya Yanga, lakini pia HajiManara na vitu vingine. Cathy, mambo?
Poa za kwako?
Niko fresh. Habari yako kwanza, maana naona siku hizi furaha imeongezeka tofauti na ninavyokujua.
Sana, vibaya mno.
HajiManara amekuja na jambo. Yanga leo sasa hivi moto moto kidogo.
Ah, tuna jambo letu
Ndugu yangu, alafu nimeona lile ligari lenu ambalo umeitengeneza ni hatari.
sana.
By the way bwana, kwa hapa kwetu, by the way kwa mwana Hazbi ambaye afahamu, niko na Kathy kutokea Dodoma. Na sio Dodoma tu, Dodoma mjini na sio mjini tu.
Kuu. Dodoma makao makuu.
Dodoma makao makuu.
Yani
Sio tu ya nchi mpaka ya Yanga. Nakubali. Kathy, tumempata HajiManara bwana. Watu wanaongea mambo mengi kuhusiana na HajiManara. Kwako imekaa vipi?
Mimi kwangu naona fresh tu. Yaani maumivu tulikuwa tunayapata kwa Haji wakati yupo kule kwa Makolokolo FC, kwetu la na wenyewe wapate maumivu kidogo.
Watu gani hao mzee?
Wa Makolokolo FC.
Mwanzoni kulikuwa kuna yale maneno ambayo HajiManara alikuwa anatupa sana Yanga, yalikuwa anakuchoma pia.
Sana.
Bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata timu ya Simba walikuwa wengine wanaipenda kwa sababu ya uwepo wake yule.
Unamaanisha kwa wanayanga au?
Kwa wale watu wa Simba yani walikuwa wanavutiwa na yeye zaidi.
Ndio maana naye kaondoka na kijiji. Yaani kaondoka Makolokolo FC, kahamia timu ya wananchi, kaondoka na kijiji.
Wamekuja nao. Kuna watu nimeona wanavuavua jezi ndugu yangu. Umeona wangapi wewe?
Wengi sana. Yale makolokolo mimi nakwambia, unavaa ndio nayo wapi? Jezi ya Yanga unaweza kwenda kutolea mahali.
Bwana.
Ukafunga nayo ndoa, ukavaa kwenye harusi kanisani. Acha kabisa.
Wala wanaazimio leo nimepata misemo mipya. Jezi ya Yanga tunaweza kuitumia kwenye kufunga nayo ndoa. Bwana Kathe, mbona kama vile umegeuka kama HajiManara? Okay, sawa. Kwenye issue ya HajiManara kwa upande wako, tokea ameingia kwenye timu ya Yanga, kwa sababu tumemtambulisha juzi, unajua tukasign mkataba, nikaona pia watu kwa bahati nzuri vile wakafanya pia na press ya kutambulisha jezi mpya pale, pale Mlimani City. Kwa jinsi ambavyo umeona wewe, ushawishi wa HajiManara unakuja na mapinduzi gani Yanga?
Mapinduzi makubwa. Kwanza kombe msimu huu wasahau.
Bwana.
Wasahau kabisa yani. Alafu yani yale maumivu tulikuwa tunayapata sisi, wao wanapata mara 100.
Mara mingi.
Yani Haji kaja kwenye sehemu yenye neema. Kule ilikuwa njaa. Njaa kule kwa kweli. Na
Na yule bosi wake unataka kusemeje?
yule bosi wao atasusa. Yaani ana msimu mdogo, yani ana mechi chache sana.
Za kukaa pale.
Anasusa muda si mrefu.
Nimesikia kuna baadhi ya watu ambao wanamhitaji Mo pia, ikiwezekana rudi tu Yanga.
Hapana. Hawacho watakufa wale, Mo abaki kule kule.
Unamkataa kazi?
Hatumtaki.
Unataki kabisa.
Hatumtaki.
Hivi kwenye upande wa HajiManara, alipokuwa Simba, familia yake nzima ilikuwa upande wa Yanga. Nimeona ndugu zake, rafiki zake, mpaka mke wake.
Kweli kabisa, mpaka baba yake.
Mpaka babake. Hivi unahisi hii ilikuwaje? Alikuwa kweli Simba serious kabisa na maisha yake?
Sasa mtoto kazaliwa kwenye mwananchi. Kule alienda tu kikazi, lakini yule alikuwa Yanga.
Alienda kutafuta hela.
Na karudi nyumbani, karudi kwenye amani na furaha. Kwa nini akose amani kule wakati furaha ipo?
Hai bwana. Na sasa hivi badili vipi kwa upande wa Yanga? Anaweza kaongezeka ongezeka nje tu na madili hivi, anaweza kapata mengine, maana sasa hivi mna kampuni kubwa, naona GSM hapo chapa kubwa
Madili atapata mengi, mengi sana yani.
kabisa.
Mno.
Hebu niambie Kathe, wewe najua unaipenda Yanga, ni mtu wa Yanga, yani masaa 24 na kuonaga na jezi ya Yanga. Kwanza uzi mpya umeupata?
Uzi mpya nimeupata. Namalizia kwanza huu unaona ulivyokuwa mtamu. Yani huu haya.
Alafu haujachakaa kwa nini?
Ushai kuona jezi ya Yanga inachakaa? Yale makolokolo hata ukipigia deki hivi akaushi maji. Yale makolokolo, lakini uzi wa Yanga ushai kuona unachakaa. Kwa hiyo namalizia huu afu kesho napiga uzi mpya.
Mpya mpya. Na kwenye zile rangi kulikuwa na rangi nyingi, karangi gani ambako kama mwanamke nasikia kwamba nyie huwa mna macho ya kuchagua rangi, karangi gani ambako ulipotazama tu mara ya kwanza ukasema naanza na hii?
Kale karangi kanjano.
Kanjano. Kanjano, kanjano tupu kale.
Kale kuna karangi kanjano afu kuna kale alichovaa Manara kana unjano na kijani.
Kijani.
Yes.
Kwa hiyo kale kama Manara ama kanjano tu? Wapenzi wa Manara bwana.
Kale kenye unjano na ukijani.
Yaani wewe Manara mwanzo mwisho.
Ni Manara yani.
Usemaji Mwanazbio, usemaji wa HajiManara of course umekuja na vitu vingi, na ukiangalia amekuwa ni msemaji ambaye amejaliwa kuongea. Hivi kuna mtu ambaye anaongea zaidi ya Manara kweli?
Hapana, Manara utashindana naye mpaka kesho asubuhi. Yaani Manara kwenye kuongea utashindana naye mpaka kesho asubuhi.
Utakoma.
Ah, wewe utakoma utayaga mashindano. So unajua mtoto kazaliwa sehemu yenyewe yenyewe Kariakoo pale. Sasa unashindanaje naye yule pale?
Kuna ugumu.
Umeona eh?
Tukija Dodoma, hapa kwetu Dodoma, kwa mimi ninavyomfahamu Kathe na kwa watu wengine wanaotokea Dodoma, ushabiki sasa hivi amsha za Yanga zimeongezeka kwa kiasi gani?
Zimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wiki la mwananchi mwaka jana tuliondoka na magari machache. Sasa ukitaka kuona kwamba amsha Dodoma ni nyingi, Dodoma tunaondoka na magari 9.
Eh bwana. 9.
Magari 9, yani tawi la Airport ametoa matatu, la makao makuu matatu, kuna la Chang'ombe ametoa moja, kuna la Makulu ametoa mawili.
Eh bwana.
Bado lingine tunalifuata hapo Mtumba.
Mnajeuli.
Sana. Yaani Dodoma, Yanga iko Dodoma bwana.
Mwanazibiro ni kwa wale ambaye afahamu, ngoja kabla maana zungushe. Tuko Dodoma mjini. Unaweza kuwa unaona hii ni Dodoma kabisa yenyewe yenyewe. Sema sasa kwa majina ataniambia mrembo wangu Kathe kwa sababu niko naye. Lakini pia ukitazama vizuri hapa juu tuna bango ambalo linaonyesha kwamba hii ni Young African Sport Club tawi la makao makuu Dodoma. Mrembo wangu Kathe alituelekeza vizuri kabisa, akatuambia haya ni makao makuu ya nchi na sio nchi tu, pia kwa upande wa Yanga wako mjini. So unaweza kuendelea sasa na Kathe atuelezee kidogo mambo yanayoendelea hapa Dodoma. Kathe, umeniambia mambo mengi by the way kuhusiana na Yanga, Dodoma na vitu vingine, HajiManara na watu wengine. Hebu niambie, siku mkikutana na upinzani watalia ngapi?
Kwa kuonea huruma labda 8. Yaani hiyo ni huruma hiyo.
Yaani kila wiki anakuwa na moja moja.
Huu msimu mwingine nakwambia, yani wajiandae, wajipange kisaikolojia. La sivyo ile zimia zimia watazimia sana yani.
Eh bwana. Na kwa upande sasa hivi nyie mna mambo mengi sana ambayo mimi binafsi nimejaribu kuangalia ambao mmefanikiwa kuyapata. Kuna mtu anasema kwamba Yanga ndo timu ya ushindi. Hebu lizungumzie hili.
Yanga ni timu ya ushindi kweli. Kwanza ukiangalia ina makombe mengi sana ambayo sio ya makando makando. Unajua wale makombe yao ya makando makando. Unajua eh? Kwa hiyo Yanga ni timu ya ushindi, hainaga makando makando.
Haina mambo.
Haina hayo mambo yani. Wale pale ushazoea uchawi, kuroga, wachezaji wakija wanawabemenda. Sasa Yanga msimu huu nakwambia wajiandae kisaikolojia. Yale makando kando yao yale tushayajua, yashaisha.
Na kwenye upande wako wewe ndugu yangu, familia yako pale, najua pale nyumbani anaweza akawepo dogo, akawepo mdogo wako pia wa tumbo moja, kuna baba, kuna mjomba. Yanga mko ngapi?
Yaani familia nzima Yanga ni mimi tu. Ukoo mzima ni Simba. Yanga ni
Mbona kama vile na wewe ni kama HajiManara kipindi kile?
Hapana, naipenda sana Yanga sana sana tangu mtoto hivi yani.
Tangu utoto. Kitu gani kilikuvutia mpaka ukajikuta umeingia Yanga?
Basi tu yani nilipenda Yanga kwa sababu ni timu ya wananchi. Yanga inaleta furaha, sio mara msimu huu mna huzuni, msimu ujao furaha. Yaani Yanga furaha zote ziko Yanga.
Zimetulia pale.
Hamna stress.
Eh bwana, unaambiwa hakuna stress. Sasa hivi yale mambo ya HajiManara kujikuta kwamba ameshika moyo wakati anacheza na Yanga, kwa upande wenu tusitegemee
Msitegemee kabisa yani.
kabisa.
Yaani Yanga ni furaha kama zote.
Kama bwana Mwana HAS_BILLION, nilikuwa na Kathe kutokea Dodoma, anapiga naye story hivi mnavyoona kutokea hapa.
Kama zote.
Of course ametulizana na anatuambia mambo mengi sana kuhusiana na hili. Kwa upande wa Dodoma unawaambiaje kuhusiana na HajiManara wao?
Nachowaambia mimi ninaambia kwamba Haji yupo Yanga na wasitegemee kwamba Haji atatoka Yanga. Hawezi kutoka kwa sababu hamna ubabaifu.
Hamna baba.
Kwa hiyo wana Dodoma jamani, amieni kwenye timu ya wananchi yenye furaha kama zote. Tunaona Manara kaja na Koffi Olomide kampokea. Kwa hiyo yani wananchi wa Dodoma jamani, acheni kushabikia timu ya Kolokolo FC.
Eh bwana.
Amieni Yanga.
Bwana HAS_BILLION, nilikuwa na Kathe, tumepiga naye story nyingi kutokea Dodoma. I guess pia umeweza kusikia. Cha kufanya sasa kutokea maeneo ya Dodoma, kesho ni siku ya wananchi. Hii ni kwa wale ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga. Nazungumzia wale ambao wanashabikia timu ya Yanga. Kesho ni siku yenu. Kutoka kwa Kathe ametuambia mambo mengi kwa wale ambao wanapatikana Dodoma. Make sure kwamba unasogea pale kwa ajili ya kutazama kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Na kazi yangu mimi of course, kama kazi ya aliye behind the mic kamera, ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita kutokea makao makuu ya Dodoma, makao makuu ya tawi la Young African Dodoma. Nitaendelea kusogeza update zingine, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.